Harambee! Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni moto si moto? Ni moto si moto? Mmeona rais wetu, mmeona deputy wetu, mtoto wetu wa kijiji. Asanteni sana. Your Excellency, hii barabara ya Kangundo kwenda Mwala, it is a very very emotional road, kwa sababu sisi tumekuwa na marais wengi, rais mmoja, wa pili, wa tatu, wote wakatuignore. Ikawa wakati fulani, Your Excellency, kuna jamaa wakati Wakamba walikuwa katika serikali na wakati Wakamba walikuwa hawajadanganywa kuingia katika opposition, ndio tulipata ile barabara kufika pale, na yule ambaye aliweka pale akasema wanaume wamekwishia hapo, lakini nataka niwatangazie kuna wanaume wengine ambao wamezaliwa ambao wanajali watu, wanaitwa William Samoei Ruto ambaye anashikiliana na Fabian wetu. Baada ya hiyo, Your Excellency, kwa sababu tumesukumana sana na hii barabara ambayo inaserve watu wa Kangundo na pia inaserve watu wa Mwala equally. Na basi, Your Excellency, wakati sisi tulipata kiongozi mmoja huku katika area yetu ya Ukambani ambaye alikuwa deputy rais, tukasema bas sasa tutasaidika, lakini wapi ole wetu. Jamaa wakati tulimuuliza barabara akasema bomwe wetwe. Wakati tulimuuliza atusaidie kwa sababu ni jamaa ya kwetu mambo ya barabara, na alikuwa na position kubwa, akasema njangendu ndui yala wayeleleka. Tukamuuliza njangendu hiyo ni kilomita ngapi? Hatukusaidika. Juzi tukapata mwingine ambaye alikuwa deputy wako, na kwa sababu tunajua uko na kazi mingi ya Kenya, tukakaribiana na yeye, mimi niko na Mheshimiwa Fabian, tukamuuliza mambo ya hii barabara, Eliza tusaidie hata kuzungumza na wewe. Unajua rais alituambia nini? Alisema Kawaya, hauna shares, shares yenu ni kidogo. Akaniambia ati sasa what I have is individual shares, we do not have collective community shares. But nataka nikushukuru sana Your Excellency. This road means a lot to all of us and it is history in the writing. People will remember you for a very, very long time. Na mimi nataka nikuhakikishie Your Excellency, sisi tumefunguka macho. Sisi ni kupangana, tunapangwa, tunapangana. Sio ndio maana ya urafiki wa ukweli? Mnapangwa, mnapangana. Sisi tumepangwa na barabara, na huyu tutampanga kivipi? Tutampanga kivipi? Harambee! Nataka kuona two term, two term, two term, two term. Asante sana.
Wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Ila ama na kazi. Si kila mtu anapimwa na ile kazi yake amefanya. Mtu akitengeneza barabara sinapimiwa kazi yake, stima na hiyo ingine. Na kama mtu ni mtu ya porojo na fitina, hati anasema hawa hawana shares, sijui wale wako na shares, hawa hawana hii. Hawa watu ni wa kupelekwa mbio mbio, wakiende wakiendanga. Ama namna gani? Ama mnasemaje Kangundo? Kangundo hoye! Kangundo hoye! Mimi baada ya miezi 3-4 nitarudi kuangalia mahali hii barabara itakuwa imefika. Na nitarudi hapa tena kuanzisha program yenu zingine ambazo tumekubaliana na mbunge wenu. Kwa sababu nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, kwa mapenzi ya Mungu, hii Ukambani haitabaki tena kwa upinzani. Tutapangana pamoja na nyinyi, twende mbele pamoja. Ama mnasemaje my friends? Tuko pamoja? Tunaelewana? Unajua wale majamaa ninashindana na wao na waonea huruma. Kwa sababu mambo yao ni tatu. Ati wanasema one term Sonko must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kangundo. Niwaulize mtu ambaye sera hana, mpango hana, mambo ya plan hana, maono hana, hata akili, ati anasema anataka kuongoza Kenya. Utaongoza Kenya namna gani? Sio kama tunaelewana? Kangundo hoye! Mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha Kangundo. Tunawapenda sana, na mimi nataka niwahakikishie Kangundo na Ukambani na Machakos haitabaki nyuma. Tutahakikisha kwamba tunatembea pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda. Thank you very much. Si mnaona huyu jamaa anaitwa Profesa Kithure Kindiki? Yaani wanatubeba ufala kiasi ati watasema tu one term Kasongo must go, ati alafu wafanyiwe serikali. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi ni watu tuko na akili bwana. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya sura yake. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya kabila yake, ama apatiwe kura kwa sababu ya kisirani ama matusi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migwani, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge na governor na senator na si rais? Nyinyi ndio kuchagua? Niwaulize, saa ile mnachagua rais ama MCA ama mbunge ama governor, mnapima yeye na sura ama na kazi? Mnapima yeye na kabila ama na kazi? Mnapima yeye na kisirani na matusi ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama mtu hana kazi aende akiendanga, ama namna gani? Unasemaje? Tumekubaliana kila mtu apimwe na kazi yake. Kama umejenga barabara, kama umejenga stima, kama umesomesha watoto, kama umelete maji, si namna hiyo? Lakini kama wewe ni mtu ya kuendesha fitina, wewe ni mtu ya kusema shares, oh, unasema ukabila, wewe ni mtu ya kueneza chuki, unagawanya watu, chuma chenu kimotoni, my friends. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mimi nawauliza hapa mbele, mnataka tuendelee na upinzani ama tuendelee na serikali? Tuunde serikali pamoja hapo mbele, tuunde serikali pamoja. Hebu nione wala anasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 Haya, tuko na viongozi wengi jameni hapa, lakini wa kwanza niko na jamaa wa sehemu hii yenu, si ndio? Mzee local leader ya pande hii yenu anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua? Naibu wa rais.
Kwa siku hoi, kwa siku hoi, Kitui hoi, Baito mwaseo, mwaseo.